Hii sasa watu wanakula? Eh? Wale wateja wa mutura kuja muone chenye mnatengenezewa. Mbona unaficha? Mbona unaficha? Habari yako? Hapa ndio mnapikia chakula.
Hapa ni store inachinjwa tu samaki.
Lakini ni aje inakaa chafu hivi?
Lakini hivi jioni inaoshwanga hii vitu yote inaenda chini.
Ya jioni inaoshwa. Hii kitu ni kama hata mliosha lini mwisho hapa?
Inaoshwanga kila siku. Jioni ukikuja ni kusafi, huwezi pata hii vitu hapa.
Hamwezi tengeneza hata mkuwe na mahali mnawekelea samaki, sababu hapa mahali mnawekelea chini, hiyo ni gunia. Acha kuinua kwa sababu umeniona. Hmm? Na hii watu watakula? Ama kwa sababu mnaweka kwa mafuta itaua germs?
Wanaosha, si unaona hata ile anaosha safi, wanaosha.
Hapana, tafuta mweke mahali juu, mjengee juu, msiweke chini. Hii mnaumiza watu. Hmm? Hii mnaumiza wananchi wa Nairobi. Sikuwa na expect hivi. Hata yeye mwenyewe mnasikia tu vile tu. Hmm? Hii alafu hapa chini simweke floor. Unaona vile iko? We, unajua usianze kudefend an illegality. Hizi ni nini ziko hapa hizi? Hii ni nini?
Manguo.
Hii ni nini? Hapana, hapa pia pewa notice. Funge kwanza mtengeneze. Hatuwezi anza kuallow hii iendelee. Hmm? Nyinyi mnaona iko sawa? Hii ni hizi ile inakaa ya choo. Iko kwa? Hizi ni hizi ile ya choo. Madam, kungekuwa kusafi nji ama hii ndio ina test kwamba chakula iko sawa?
Sio test. Ikichinjwa hata kama ni ng'ombe lazima inzi ikuje.
Lakini sasa simtengeneze ikuwe pasafi ndio hata wakija isikuwe hivi inakaa.
Inaoshwanga, si unaona hata ile inaoshwa na inaenda ikiwa safi.
Madam, mbona uko mkali hivyo na kwani sisi je tunajionea?
Sasa tutaosha, tunajipanga, si umetuambia venye tutakaa, tutatengeneza.
Madam, kwa sasa nimepeana notice ya kufunga, mtengeneze hapa.
Tutatengeneza.
Sasa? Sawa. Sawa. Unaona vile kwa hapa chini? Mbona msiweke floor ya concrete at least isikae hivi? Hmm? Unajua, mind about what your people consume. Wale watu wanakula chakula yenu, wacha kule chakula yenye itaumiza. Sasa. Angalia hizi vitu vile ziko chafu. Angalia huko kumejaa inzi. Hawa inzi angekuwa amejaa hivi kama huko ni kusafi. Hapa pia mpeane hiyo notice. Hapa pia ipeane. Peane huko na hapa. Kama mnafanya kazi uchafu wenu mnapeleka wapi? Eh? Alafu ukishamaliza unapeleka wapi? Sababu hiyo nini inanukanga mbaya.
Kuna wenye wanabebanga wanaenda kumwaga.
Hmm?
Kuna wenye wanabebanga wanaenda kumwaga.
Mwaga wapi?
Sijui wanamwaga.
Hujui mahali takataka inaenda. Hebu risiti ya kuonyesha mwenye unalipa.
Hiyo si kwake mwenyewe iko wapi? Hiyo si mwenyewe.
Huyu si mwenyewe.
Oh, mwenyewe ni nani tuongee na yeye?
Mwenyewe ndiye anaweza kukueleza.
Na pia hapa mahali unafanyia mbona yuko chafu hivi ndugu? Unaona hii hawa hizi ni wale wanakaa wa choo. Ni pachafu sana. Unajua ni chakula unatengenezea watu. Hygiene hapa mnaona iko aje? Iko sawa kweli? Hii ni yake kweli? Ile kibuyu ni ya maji?
Hapana, hiyo ni kukalia.
Ah. Na sasa wewe unaona hapa iko aje? Huwezi hata kuclean mahali unafanyia kazi na hii ni chakula watu wanakula. Fanya hivi, funga kwanza uclean hapa.
Sana.
Funga uanze kuclean hapa saa hii. Alafu hao hizi unakaa vibaya hao, sio uchafu hiyo. Unaona hii, yani hii hizi ikiingia kwa chakula kama samaki si mtu atapikiwa nao na kule. Na hivi ndio tunapata kwanza. Toa kwanza hii mahali. Alafu hii mtaro sasa umeichafua muifungue. Ah, hii kwanza tuna nini? Hapa because of hygiene mtapewa notice ya kufunga kwanza. Musafishe. Uko nao? Issue notice ya ku nini? Mfunge for the time being, msafishe kwanza. Unajua ni chakula watu wanakula. Ama unaona iko sawa ndugu? Eh? Wewe unaona iko sawa? Hata wewe unaona ni kuchafu. Na wewe ndio mwenyewe unapikia watu. Ikiwa hapa iko hivi jikoni mahali unapikia iko aje?
Sisi hatuko hapa kuharibu hustle yako. Tunataka unapotengeneza pesa wale wanakula pia wafurahie warudi kesho. Lakini ukiwaua watu wapate kansa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, haitakuwa mzuri.
Usafi na mambo.
Sasa anza kufagilia.
Anasema ati kabla turudi hivi atakuwa ameosha.
We, nataka utapewa notice ya kustop hii kwanza.
Kuanzia saa hii tu.
Kula kwa hapa. Jana hiyo notice. Yeso. Kisha bacon na pia
Napokea the last two lorries zinakuja sasa.
na gari ya maji ya kuflash hiyo place flash hiyo. Fungue na flash.
Sasa.
Excuse. Habari yenu? Hiyo uchafu ni yenu? Nani ndio kiongozi wao wa samaki? Hiyo uchafu ni ya watu wako chama. Waregister na CBO kubeba. Huyu exchange na namba akuletee CBO itakuwa inabeba hiyo uchafu, kila mtu anabebewa. Msimwage kwa drainage, inaweka vizuri, wanabeba, inapeleka Dandora. Sasa na kila mtu alipie. Kwa sababu ni kama nyinyi mnatupa tu uchafu kila mahali. Bora mmefanya biashara mjali mahali uchafu yenu inaenda. Sasa lengo letu ni tuhakikishe mnafanya biashara kwa njia ambayo ni mzuri, hamsumbuliwi, mahali pasafi. Ama ni aje? So hiyo uchafu yenu lazima mlipie ile inaenda Dandora, isiende kwa drainage system, sababu kuna mtoto wa mtu atakufa kutokana na hii kinyesi ikiingia kwa hiyo uchafu ya tumbo ya matumbo ya nini ikiingia kwa mto. Sababu kutoka hapa zinaenda mto Nairobi. Kuna watoto wanaenda kucheza huko, wengine wanatoa hapo ugonjwa. So tuanze na sisi wenyewe kuangalia mazingira. I hope mmenipata nyinyi kina mama. Eh? Mmenipata? Nikija hapa kesho nipate ni kuchafu niwachukulia tu mtani blame. Unajua ile kitu nawafanya najua mpendi mtu akuja kuambia ukweli. Lakini mimi lazima niwaambie ukweli. Hapa ni pachafu na ni kuchafu na ni kuchafu zaidi. Sawa? Na nitarudi mimi mwenyewe. Kila mtu sasa anzeni kusafisha hapa kwanza. Fanya hivi. Hii mahali nataka uoshe.
Hata naoshanga.
Unaona iko sawa? Hii ni hoteli yako mahali watu wanakulia.
Ni hii mchanga tu.
Sikiza madam.
Sikiza.
Ni responsibility yako kuhakikisha mahali unafanyia kazi ni pasafi.
Najua. Lakini sasa mwenye ananibebeanga, unajua siwezi itoa nikamwage kwa barabara.
Fanya hivi. Kwa sasa, na pia uchafu yako unapeleka wapi?
Kabla.
Unalipanga pesa ngapi ndio unabebewa?
Acha ni usafi.
Nani kubebea?
Kuna kijana anakujanga huku anatubebea.
Akibeba anapeleka Dandora? Anapelekanga wapi?
Sema anaendanga kuchoma.
Uchafu haifai kuchomwa, hiyo ni kosa la kwanza. So fanya hivi. West, chairman, patie list kuanzia leo utakuwa unabebewa na CBO, wanapeleka Dandora.
Oi,
Uchafu yote inafaa kwenda wapi?
Lini na lini?
Mtaelewana naye ndio huyu.
Ndio hawa.
Sikiza. Chukua details za huyu kuanzia leo.
Tutaelewana.
Na nikikuja nipate amuko compliant, kwa sababu hii uchafu yote imejaa hapa.
Na nikitoa hiyo nafaa kubeba pia hii mchanga.
Hao mechanic wanaumia na hizi maizi. Watakuguide vile mtafanya. Tutakuja tusaidiane tusafishe hii mtaro.
Sawa.
Lakini moving forward, uchafu yote msipatie chokora wanabeba sub families. Hao ndio wamechafua Nairobi. Nyinyi ndio mmechafua, hata si hao, hao unajua wanatafuta. Nyinyi wenye mahoteli ndio mmechafua. Na next week inakuja. Nawapea hii wiki ya compliance. Next week nakuja na kushika kotini na uchafu yako. Kama huja comply.
Sawa.
Sasa wache iwe funzo kwa wengine.
Haya.
Hii nini sasa? Eh? Eh. Shika vizuri. Hii sasa watu wanakula? Eh? Inakaa hivi. Ona hapa vitu watu wake wanakula. Angalia vitu hapo yenye watu wako wanakula.
Hii inastahili kufungwa with immediate effect.
Hii sasa hii una hata una uniform hata vile unaando wewe mwenyewe. Wewe, yana hapa hivi hii hapana.
Fungeni hapa.
Unaona leo hii watu wanapata wako na kansa. Watu wanakufa kansa. Siku hizi hamchangangi kitu kingine. Ni kwa sababu ya hii.
Wewe unakula
Wewe mwenyewe unaikula?
Eh.
Ala. Wewe, hii hapana. Hata wewe mwenyewe yani hata hapo mahali unatengenezea. Ndio maana mnajifichanga ndio watu wasione. Mbona usitengenezea hapa mahali wateja wanaona wakule? Kuja utengenezea hapa nje ndio waone.
Wale wateja wa mutura kuja muone chenye mnatengenezewa. Mbona unaficha? Toka hivi nayo watu waone wenye wanakula.
Leta hapa, leta hapa, leta hapa.
Toa hivi waone. Wale wateja wa mutura kuja muone ile kitu mnakula ndio mniambie kama mimi niko na makosa.
Yeye nakwambia anazikula na ameitisha chakula zingine.
Yeye ameitisha chakula ingine akule, yeye mwenyewe akuli.
Hii ni ya customer.
Unaona ile vitu mnakula? Watu wa mutura kuja muone, msiseme kwamba mimi ndio nimewekelea. Wateja wa mutura, mnaona ile kitu mnakula? Hii ndio mnakulanga. Watu wa mutura mko wapi? Hebu kuja muone. Chakula yake. Kuoli yake vile iko. Watu wa mutura mko sawa? Ama tumbo ishazoea?
Eh?
Wacha niwaeleze kitu moja. Leo hii ile kitu inaua watu ni kansa. Kansa ya tumbo kutokana na vyakula vile mnakula. Kwa hivyo mtaendelea kukufa mpaka ile siku mtakuwa kiafu kuliko kulingana na ile chakula mnakula. Na wale pia wanauza hizi chakula hawajali afya yenu, wanajali watengeneze pesa yenu. Hata mkikufa wanasema mko wengi, wengine watazaliwa. Hivyo ndio wanasemanga. Sawa. So be careful what you consume in the streets. Kwa nao mzee, hii hapana. Tafuta utengeneze watu kitu safi.
Tabadilisha.
Eh?
Tabadilisha hii damu niweke matumbo peke yake.
We, hii nini sasa umeweka hii?
Hata dawa yenyewe venye ni chafu huku nje.
Hata hebu
Ona wewe bweka. Ona dawa venye ni chafu.
Hii ni kumwagikiwa tu, imemwagikiwa isee.
we ndugu. For now tafutia watu kitu safi wa kula.
Nitabadilisha. Sawa, sawa.
Eh?
Nabadilisha.
Eh?
Nabadilisha.
Hii hapana hii.
Sawa. Sawa basi. Nitabadilisha.
Ah. Ah.
Sawa, nimesikia.
Si hata nyinyi mmejionea? Eh? Na najua mtapitia hapo useme kata ya 10 bob.
Hii hata hii sijui imetoka wapi mimi, hii si yangu.
Angalia. Ndio hii, angalia yeye amenunua nyama.
Hii si unaona imewekwa hapa.
Yeye mwenyewe akule hiyo mutura.
Hapa kuna watu wengi sana, uweze sema ni yangu.
Acha kuruka.
Ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hapa kuna watu, hata mimi naweza kata hii nikule.
We.
Hapa hii naweza kata hata nikule hii.
We. Kula hii yako kwanza, shika.
Hii si yangu hii.
Yeye mwenyewe ameitisha chakula mzuri akule, alafu nyinyi anawaumiza.
Mimi sijaitisha kitu kingine. Mimi nakulanga hii.
We, usidanganye, hawezi kubali.
Hata ukiuliza hii area yote mimi nakulanga.
Kwa sababu akikubali atakuwa anapoteza wateja. Ule amemwambia tulie, sababu anaelewa. Eh? Eh?